Ndugu zangu viumbe wa Mwenyezi Mungu, tunamshukuru Mungu, ndiyo yeye anayestahili kuabudiwa na kushukuriwa kila wakati, kila siku, mchana na asubuhi. Amina. Leo nitazungumzia jambo moja katika maisha tunayoishi ya kila siku, jambo ambalo lipo limezoeleka, jambo ambalo lipo limezoeleka, jambo ambalo lipo limezoeleka. Unakuta familia moja au ukoo moja, wao wanatoka viongozi kila kukicha. Baba alikuwa ni kiongozi, mtoto atakuwa kiongozi, na mjukuu na kitukuu. Ina maana wao ndio wenye akili kuliko watu wote, au koo nyingine hawafai watu kuwa viongozi. Vipo viongozi vya kurithishana vya kidhalimu, vipo viongozi au wapo viongozi au vipo vyeo vya kurithishana ambavyo ni vya kidhalimu, ambavyo vina makubaliano ya uasi ndani yake, vina makubaliano ya uasi ndani yake. Ndio maana unakuta baba alikuwa kiongozi, akistaafu mwanae anakuwa kiongozi, akistaafu mtoto wa mwanae mjukuu naye anakuwa kiongozi. Ina maana hiyo jamii hakuna watu wengine wenye uwezo wa kuongoza, ni nyie tu, ni nyie tu ndio mna akili kuliko watu wote, au ndio mna uwezo kuongoza watu wote. Hilo jambo ni hapana. Mna hila na udhalimu ndani yake, na yapo makubaliano ya kidhalimu ya kishetani, ya kidhalimu ya kishetani. Ndio maana unaikuta hiyo nyororo kila siku inaendelea, hiyo nyororo kila siku inaendelea. Baba alikuwa ni waziri, mtoto atakuwa ni waziri, mtoto atakuwa ni waziri. Baba alikuwa mkuu wa mkoa, mtoto atakuwa ni mkuu wa mkoa. Vyeo kama hivyo. Baba alikuwa ni mbunge, mtoto atakuwa ni mbunge. Vyeo kama hivyo. Inawezekana ikatokea kwa mara moja, hatujakataa, lakini sio kwa utitiri huu tunaouona leo hii. Ina maana hakunaga watu wengine tu wenye uwezo wa kuongoza. Kuna ila na makubaliano ya kidhalimu. Nitaangazia kitabu cha Makabayo sura ya pili, nitaanzia mstari wa 15, nitaishiria 18, 19 hadi 20. Makabayo wa kwanza sura ya pili mstari wa 15. Watumishi wa mfalme waliokuwa wakiwashurutisha watu kuasi wakaja Modini kuwalazimisha watu kutoa dhabihu. Waisraeli wengi wakatokea, hata Matathia na wanawe walikuwako. Watumishi wa mfalme wakamwambia Matathia, wewe u kiongozi, mtu mkuu maarufu katika mji huu, una wana wako na ndugu zako wa kujiweka upande wako. Basi tangulia wewe uitimize amri ya mfalme, kama walivyofanya watu wote wa mataifa na watu wa Uyahudi nao waliosalia Yerusalemu. Ndipo wewe na wana wako watahesabiwa kati ya rafiki za mfalme. Naam, wewe na wana wako watatuzwa fedha na dhahabu na vipawa vingi. Hapa tunayaona maagizo au barua ya mfalme Antioko akiandikia mataifa na wengine akiwashurutisha. Hapa anamwambia Matathia mtumishi wa Mungu kuwa we u kiongozi, tangulia wewe kama watu wengine walivyofanya, walivyonikubalia. Ukishanikubalia tu wewe utakuwa rafiki yangu na wana wako watapata fedha na dhahabu na vipawa vingi, na vipawa vingi. Anamrubuni aingie kwenye mtego au kwenye ushirika wa kidhalimu. Anamwambia kama wengine walivyoingia. Ina maana wengine walivyoingia walikubaliana Kwamba baba mtu akistaafu, mtoto wake ataendeleza ushirika wa udhalimu, wa kuasi. Ndo kama hivi hivi leo unavyoona. Ila Matathia alikataa. Ila alikuwa anamwambia ufanye kama wenzako walivyofanya. Wenzangu amenikubalia, wenzako amekukubalia au amenikubali, na nimewapa ushirika pamoja na watoto wao. Mwendelezo wa ushirika wa udhalimu. Kwa hivyo vitu vipo hata leo hii. Baba alikuwa ni kiongozi, amestaafu. Tabia zake ni za kifisadi, ni za rushwa. Hakuwa na mwenendo mzuri katika jamii. Anakuja mtoto naye anafanya vile vile kadhalika. Upo ushirika. Unamwona mtoto naye anafanya kama ya baba yake, au ikipitiliza pia. Ikipitiliza pia. Huo ni ushirika wa kidhalimu ambao unaendelea hata hivi leo hii upo. Familia na ushirika. Kwa kuwa baba aliingia kwenye ushirika wa udhalimu, aliwaingiza na wanaye. Ndio mwendelezo uko hivyo hivyo. Huku watu wakidiriki kuumia na kutoa machozi juu ya maisha yao. Juu ya maisha yao. Tunauona ushirika wa kidhalimu. Basi tangulia wewe uitimize amri ya mfalme kama walivyofanya watu wote wa mataifa na watu wa Uyahudi na nao waliosalia Yerusalemu, ndipo wewe na wana wako watahesabiwa kati ya rafiki za mfalme. Hupo urafiki na ushirika wa kidhalimu. Na ndio maana unaona leo hii kiongozi akistaafu mwanae anapewa cheo. Ni huo ushirika uliopo wa udhalimu unaoendelea. Maana waishawekwa kwenye ushirika. Hiyo familia ipo kwenye ushirika wa udhalimu. Ndio maana hiyo leo yote yanatokea. Ndio maana nasema utaruka huku na huku, tutakuangalia hapa. Baba alikuwa ni waziri, ni mbunge, cheo chochote, mtoto naye kadhalika hivyo hivyo. Hakuna wengine. Kwa hiyo hiyo familia yenu ndio nyie teule tu peke yenu, au ndio mna uongozi mzuri? Uongozi gani? Wa kidhalimu, ushirika wa udhalimu, ushirika wa uasi. Tunayaona. Ndio hivyo, neno la Mungu lipo kutimia, na tutalishuhudia neno la Mungu kila wakati. Mungu atuapo neema zake na nguvu zake na uwezo wake. Amina.